Wanatafuta hapa kazi wanakosa, wanatafuta hapa kazi wanakosa. Wakati wameshapoteza tumaini ya kutafuta kazi, kunakuja tena rafiki mmoja ambaye yule rafiki ni rafiki mwenyewe amejichanganya na mambo ya dunia, anakuja kuwashawishi na kuwashauri, ndugu zangu, mbona mnahangaika? Mnatafuta kazi mnakosa. Mimi niko na shortcut ambayo inaweza wasaidia na mwanze kupata kazi. Sasa kisha waambia kuna shortcut inaweza wasaidia na waanze kupata kakitu kakutia kwa mfuko na kujiendeleza. Pale kutakuwa mwanaume atamshauria shortcut ya mwanaume ni nini? Tuingie kwa wizi. Shortcut ya msichana ni nini? Ingia Koinange. Pale utapata ya haraka haraka. Wakati atakuwa ameshawashauri hivyo, wakiendelea sasa, huyu anataka anza jaribu lakini anashikwa. Huyu naye anataka enda Koinange lakini huko nako anafika mambo inashindikana kwa sababu hakuzoea. Kuna kuja mtu mwingine sasa wa pili ambaye alipokea imani ya Yeshua, ambaye ni mwokovu. Wakati anafika anakutana na mwanadada ako nenda Koinange. Dada yangu, nenda wapi? Naenda, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, kunaenda kunarudia. Sasa ukaona ufanye nini? Mimi nikaona at least niende nijiuze ili niweze kupata ile kidogo itanisaidia kujikimu maisha. Wewe ambao umeokoka unaanza kumuonesha neno, nguvu ya neno na nguvu ya tumaini. Unaanza kumhubiria. Namwambia hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini siku moja nikakutana na mtumishi wa Yahweh na akanihubiria maneno kuhusu Yeshua na akanipatia maisha ya Yeshua vile alivyoishi wakati alikuwa hapa duniani, na akanipatia nguvu ya wokovu. Wakati nimekubali kumwamini ule Yeshua, yale mambo ambayo nilikuwa natamani muda mrefu yakafunguka na nikapata na nikafarijika moyo. Wakati unamhubiria dada, atasikiza mara ya kwanza, atakupuuza. Utaenda tena unarudia mara ya pili. Pale tulishaingia hata episode 5. Unarudia mara ya pili, unahubiria tena dada. Mwanadada anasema yenyewe nimesikiza, acha nijaribu na mimi nione ule Yeshua wako kweli anakaa aje, kwake kuko namna gani. Wakati anakata hatua ya kwanza, anakuja anakutana na mtumishi. Mtumishi sasa anamjaza nguvu. Dada anapata nguvu. Wakati dada anapata nguvu, dada naye anaenda tafuta huyo mwanaume mwenye alikuwa anaenda tafuta pamoja kazi. Mahali alikuwa ameshaenda fanya shortcut zake za wizi. Atakutana dada ashakuwa msafi, dada ako sawa. Na akifika kwa huyo mwanaume wanakutanana. Hey, fulani, habari ya siku mingi, nini nini. Sasa huyu yeye hata kwa hizi habari za dunia hizi za hivi, yeye ni shalom na kitambaa kwa kichwa. Mbona umeshaanza vaa vitambaa na ni shalom, salamu imebadilika namna gani? Dada anamhubiria. Akishamhubiria anamuonyesha tumaini kwa Yeshua iko. Na anampatia tena nguvu na ujasiri. Uko mahali huko maisha yako unaifanya kuwa short, unaifupisha, ni rahisi kuuliwa. Lakini huku mahali kuna wokovu, utapata nguvu na utapata tumaini na maisha yako utaishi maisha marefu na utabarikiwa na Yeshua. Anamuonyesha nguvu za Yeshua, anamuonyesha kazi ya Yeshua na anampatia neno. Huyo naye siku moja anasema wacha na mimi nikufuate niende nisikize huko mahali umetoka. Na sasa jua kufanya story kuwe tamu, mnaweka kawimbo pale. Kawimbo ule mwenye alikuja, ule kijana alikuja anapiga kawimbo. Na jua kukafanya utamu tena zaidi, muimbe hata kawimbo kalingala. Si mpaka Kiswahili. Ama mnaweza kaimba na English ama Lingala. Sasa Lingala kawimbo unaweza sema hivi.
Naweza sema hivi, mimi nimetoka mbali, mimi nimetoka mbali. Mahali nilikuwa sikukuwa na tumaini, nikajikuta nimeanza kukunywa pombe, nikajikuta nimeanza kuenda huku na huku, lakini saa hizi nimekutana na Yeshua na amenibadilisha, amenifanya kiumbe kipya. Ile ni kawimbo kakuleta ile kitu utamu utamu. Kishamalizana na pale, mtumishi yako na kazi yake ile atafanya kwa kupeana shauri, kwa kupeana shauri. Wakati mna conclude sasa, wakati mnaenda conclude sasa, mnaonyesha nguvu ya wokovu nyinyi wote sasa kwa pamoja, nguvu ya wokovu. Mnatafuta kingine kawimbo sasa kakuimba ushindi wa Yeshua. Hiyo mchezo inaishia pale.